Watu wa Kenya, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Hedaru, Bwana Yesu asifiwe. Ah, hii nimeipenda. Watu wa Hedaru, Bwana Yesu asifiwe. Sasa na ninyi tengenezeni ya kwenu. Watu wa Kenya, Bwana Yesu asifiwe. Safi, sema haleluya. Ah. Haya, sasa mkutano mzima tutakuwa watoto. Sema moja. Nyosha na kidole chako juu, sema moja. Kuna mtu hajanyosha vizuri, usinyoshe kama vile ujala. Sema moja, mbili, tatu. Shusha mkono wako chini. Nisikilize kwa makini. Kwa makini. Mdau wa askari wangu, sogeni hapa. Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa na wanafunzi wake wapatao 12. Na katika kazi yake ya Injili alidumu kuwafundisha kazi ya kutangaza ujumbe wa Mungu. Serikali ya wakati ule haikupendezwa kabisa na kazi yake ambayo alikuwa akiifanya. Na hivyo wakaazimia ya kwamba watamuua. Mwisho wa yote walimuua. Baada ya kumuua Yesu, siku ya sita ya juma alipokufa na siku ya kwanza ya juma alifufuka. Siku kadhaa baadaye Yesu alipaa na kwenda mbinguni. Ile kazi ambayo alikuwa amewafundisha wanafunzi wake walianza kuifanya. Serikali ya wakati ule haikupendezwa na ule mpango kuendelea. Wakasema, ikiwa watu hawa wataendelea na wao pia tutawaua. Kumbuka Yesu kufa msalabani ni mpango wa wokovu. Wakaanza kumfata mmoja baada ya mwingine. Wale wanafunzi wa Yesu waliuawa vifo vya kikatili sana. Kuna mwingine ambaye alitundikwa msalabani kwa kuwekwa kichwa chini, miguu juu. Bila shaka unamfahamu ni Petro. Zamu kwa zamu hatimaye wakafika kwa Yohana. Walipofika kwa Yohana wakampatia maelekezo, akamwambia, sikiliza, kama utaendelea kuifanya kazi hii ambayo unaifanya, wewe pia utakufa kama alivyokufa Yesu ama wenzako. Yohana akasema, sitaacha. Ndipo wakaandaa aina ya kwanza ya kifo cha mafuta kuwekwa ndani ya pipa na kuchemka. Walipokwenda kumkamata Yohana na kumdumbukiza katika pipa la mafuta, Mungu akamsaidia. Yohana hakufa wala hakudhurika. Sema amina. Sema amina. Wakastaajabu sana, hii inawezekana vipi? Ndipo serikali ya wakati ule ikarudi kuketi chini pamoja na askari wake ili wajadili aina ya pili ya kifo ambacho watamuua Yohana. Walipokwenda kuketi chini wakajadiliana sana, tutafanya nini ili tumuue Yohana? Wakafikiana na kusema kwamba kipo kisiwa cha Patmo kinachopatikana katika nchi ya Uturuki. Tukimpeleka kule atakufa, kwa sababu katika kile kisiwa hakuna chakula, kuna baridi kali, hakuna watu ambao wanaweza kuzungumza nao, kuna wanyama wakali. Kivyo vyote kile kisiwa kina visababishi vingi sana vya kifo. Kwa hiyo sikiliza, sisi askari tutakwenda na kumkamata, kisha tutakwenda kumtupa pale. Askari wakasema, twende tukamkamate Yohana ili tukamtupe katika kisiwa cha Patmo. Askari wakaenda kumkamata Yohana. Baada ya Yohana kutupwa katika kisiwa cha Patmo, akiwa hana furaha, akiwa na huzuni, hana hata mtu wa kuzungumza naye, ndipo Mungu akampatia maono. Akiwa katika kile kisiwa akaandika vitabu vipatavyo vitano kwa kuongozwa na Mungu: kitabu cha Injili ya Yohana, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, kitabu cha waraka wa pili wa Yohana, Waraka wa tatu wa Yohana na kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Alipokuwa akiandika vile vitabu, Mungu alimvuvia mengi ili kwamba mimi na wewe leo hii tuzidi kujifunza na kukua katika Kristo. Na alipokuwa akiandika katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 fungu la kwanza, akatuambia na sisi watoto ya kwamba tusitende dhambi, lakini kama tukitenda dhambi tunaye Baba Mwombezi, tukaombe na kutubu dhambi zetu. Lakini pia Mungu akampatia maono akiwa katika kile kisiwa cha Patmo. Yohana akawaona malaika watatu akiwa na ujumbe tofauti tofauti. Akiwa pale, Mungu akamwonyesha malaika wa kwanza akiruka katikati ya mbingu akiwa na ujumbe usemao, mcheni Mungu na kumtukuza. Malaika akaruka juu akipaza sauti kuu akisema, mcheni Mungu na kumtukuza. Maana ya kumcha Mungu ni pamoja na kufanya ibada. Baada ya kuandika ujumbe wa malaika wa kwanza katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na lile fungu la 6, akaona malaika wa pili akiruka katikati ya mbingu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli. Babeli ni jumla ya makanisa na watu wote ambao wanafundisha mafundisho kinyume na utaratibu wa Mungu. Mwisho wa yote watachomwa na moto. Lakini pia akaonyeshwa malaika watatu ambaye alikuwa na ujumbe usemao, usipokee chapa ya huyo mnyama wala usimsujudie. Malaika akaruka katikati ya mbingu akiwa na sauti kuu na akapaza sauti kuu. Mwisho Yohana akaandika, na alipoandika mafunuo haya hata leo tunayasoma na tunazidi kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.
Makambi ya watoto Malamba Mawili 2024. Wapi? Wazazi hawajaona, tuwaambie vizuri. Makambi ya watoto Malamba Mawili 2024. Na nani? Wapi? Karibuni sana washiriki wa Malamba Mawili na watu wote mnaotufuatilia kupitia Hope Channel, mlioko mikoani, mlioko Dar es Salaam, tunawakaribisha. Mbele yenu hapa ni watoto wa kanisa la Malamba Mawili. Tumekuwa na kambi kwa juma zima, tumejifunza mambo mengi, na sisi watoto sio wachoyo. Leo tumekuja kuwamegea kidogo tu wazazi, maana nyewe wazazi mmekaa nayo, ila sisi watoto tunawaletea yale ambayo tumejifunza, si ndio watoto? Au sisi ni wachoyo? Wazazi je? Wazazi ni wachoyo? Sio wachoyo? Karibuni sana kila anayetutizama kupitia Hope Channel, YouTube channel. Tunawakaribisha wote walioko Kenya, walioko Hedaru, walioko Dar es Salaam. Karibuni kwa ajili ya program za watoto. Na sasa watoto,
Wakati wa makambi sasa umefika, wote tunaalikwa tuketi, tujifunze hadithi na neno la Mungu. Tunao marafiki twaimba, sikukuu ya vibanda imewadia tena, watoto kwa wakubwa tuna furaha. Sikukuu ya vibanda imewadia tena, watoto kwa wakubwa tuna furaha.
Mawili. Nitakwenda na Yesu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wazazi, nendeni na familia zenu. Amina. Bila shaka wachungaji wamewafundisha vizuri. Na sisi watoto tunasema
Lakini hebu tujiulize, tunakwenda wapi? Tunakwenda kufanya nini?
Tunakwenda kuambia wengine habari za Mungu ili tuweze kwenda na tufanye mambo yafuatayo. Namba 1, tuombe. Namba 2, tusome neno la Mungu. Namba 3, tumwimbie Mungu. Amina. Wamama,
Mungu atubariki sana. Amina.
Wamama na watoto, tumuombe Mungu.
Yesu yuaja tena, ondoka uangaze kwa waliomo gizani.
Katika makambi yetu tumejifunza mengi sana. Kwa hiyo tunaenda kujifunza kanuni 12 za afya za celebration.
C. Choice au chaguzi. E. Exercise au mazoezi. L. Liquid au vimiminika. E. Environment au mazingira. B. Belief au imani kwa Mungu. R. Rest au pumziko. A. Air au hewa safi. T. Temperance au kiasi. I. Integrity au uadilifu. O. Optimism au kutegemea wema. N. Nutrition au lishe bora. S. Service au huduma kwa jamii. Amina.
Unapounganisha neno hili unapata neno celebration. Amina. Watoto tumepata kufunza ya Yesu mema.
Kila mmoja anapaswa kufanya chaguzi sahihi juu ya kila jambo, kwa sababu maamuzi yetu yanaweza kuleta matokeo mazuri au mabaya. Amina.
Sikiliza nikwambie, hata kwenye chakula fanya maamuzi sahihi.
Ni bora kuchelewa kufanya maamuzi kuliko kufanya ili mradi, kwa sababu matokeo yanaweza kuwa mabaya zaidi. Amina.
Ikiwa tujafanya maamuzi sahihi, amini kwamba utadhoofika kimwili, kiroho na kiakili. Amina. Ikiwa hatutasoma neno la Mungu, chakula hakika tutadhoofika sana, kwa sababu mtu hawezi kuishi bila kula. Amina.
Mungu anahitaji tuwe na afya. Mungu anahitaji watu wawe na afya. Hivyo ameweka kanuni za kuzingatia. Amina.
Au haujui kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yako? Inatoka Wathesalonike wa kwanza mstari wa 6 hadi wa 19. Kwa nini usihuzunike? Hebu tuwe na imani kwa Mungu na Mungu atusaidie sana.
Mungu atubariki sana. Amina.
Tunatakiwa wote kutunza afya zetu, kujenga miili yetu, viungo vyote aliviumba Mungu. Tunatakiwa wote kutunza afya zetu, kujenga miili yetu, viungo vyote aliviumba Mungu. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Mili yetu yote ni hekalu la Roho, tuitunze vizuri kwa usafi wa kiroho na mwili. Mili yetu yote ni hekalu la Roho, tuitunze vizuri kwa usafi wa kiroho na mwili. Twi, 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 maisha ni Chwi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Chwi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndiye muumbaji wangu na ametuumba mimi na wewe kwa mfano wake. Amina.
Katika kumuumba Mungu mwanadamu alitumia mavumbi ya ardhi na pumzi ya uhai, yaani ni uwezo wa Mungu. Amina.
Mwanzo 2 mstari wa 7 nayo nasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Amina.
Hebu tufanye hesabu ndogo. Mwili wa udongo jumlisha pumzi ya uhai sawasawa na nafsi hai. Amen. Kama tunavyojua kila mtu ana utaratibu wake na kila mtu ana uwezo wa kujua na kila mtu anaweza kujua utaratibu wake. Amina.
Mwanzo 2 mstari wa 16 nasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Amina.
Ikiwa mwanadamu huyu angefanya na kuishi kwa usahihi, asingekufa kabisa. Amina.
Lakini pia Mungu akasema, zaeni mkaongezeke duniani. Hii ndiyo maana leo hii mimi na wewe tupo duniani. Amina.
Uwezo wa kuumba ni uwezo wa Mungu, na sisi wanadamu tumepewa uwezo wa kutengeneza tu na kuzaliana tu. Amina. Baada ya dhambi kuingia duniani, utaratibu ulibadilika kabisa. Sasa ni kuzaliwa, kuishi na kufa. Amina.
Nionapo vyote vilivyoumbwa, naona ukuu wa Bwana. Katika anga naona upendo wa Bwana. Mungu wangu astahili sifa. Tushangilie na tuimbe kwa furaha. Nionapo vyote vilivyoumbwa, naona ukuu wa Bwana. Katika anga naona upendo wa Bwana. Mungu wangu astahili sifa. Tushangilie na tuimbe kwa furaha. Ndiyo maana Zaburi alisema, tumshangilie kwa vinubi. Tupige ngoma, tupige gitaa, sababu astahili. Ndiyo maana Zaburi alisema, tumshangilie kwa vinubi. Tupige ngoma, tupige gitaa, sababu astahili. Nionapo dunia na vilivyomo, bonde, milima na bahari,
Utaratibu wa Mungu, yaani kutoitii sauti ya Mungu. Mfano, wanadamu wengi wamekufa kiuchumi kwa kutotoa zaka na sadaka. Pia wamekufa kimahusiano kwa kutosameheana. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kifo ni kitendo cha mwili wa udongo kutekana na pumzi ya uhai. Amina. Mtu aliyekufa hawezi kufanya jambo lolote, yaani siyo nafsi hai. Amina.
Mtu akifa hurudi mavumbini kama Biblia inavyosema katika Mhubiri 12 mstari wa 7, nayo mavumbi hurudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho humrudia Mungu aliyetoa. Kwa hiyo tunatakiwa tuepuke mafundisho ya uongo juu ya ulimwengu usioonekana na umizimu. Amina.
Tunakumbuka vyema ya kuwa mtu ili awe hai ni lazima pawepo na mwili wa udongo na pumzi ya uhai, yaani nafsi hai. Naomba mnijibu, je, mtu ukikatwa na gogo lake likitupwa linaweza kutoa matunda? Je, mtu ukikatwa na gogo lake likitupwa linaweza kutoa matunda?
Vivyo hivyo mtu akifa hawezi kufanya jambo lolote kwa sababu hana uhai tena, yaani hakuna kinachoweza kutokea kwa sababu ya aliyekufa. Hivyo kufanya ibada na sherehe yoyote ni kumsujudia mtu aliyekufa na kushiriki ibada ya mizimu. Amina.
Mhubiri 9 mstari wa 5 hadi wa 6. Mstari wa 5 nao nasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mstari wa 6 nao nasema, mapenzi yao, chuki yao, husudi yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lifanyikalo chini ya jua. Amina.
Shetani amekuwa akitudanganya kwamba mtu akifa huenda mbinguni na kuishi huko milele. Sasa hebu niulize swali kidogo ambalo hata mtu mwenye njaa anaweza elewa. Je, mbinguni ni juu au chini? Je, ardhini ni juu au chini?
Chini.
Sasa umeshawahi kuona mtu au jeneza likipelekwa kwenda kuzikwa juu? Mwenzangu, hebu kuwa makini. Haya ni machache tu kati ya mengi tuliyojifunza katika kambi la watoto miaka 10 hadi 12. Mungu akubariki sana. Amina.
Tarumbeta kilia, wafu wafufuke, tuishi bila kifo, tuishi na Mungu. Malaika wake wapiga vinubi, wafu watafufuka, asubuhi njema, asubuhi njema, asubuhi njema, tuwe na utukufu, asubuhi njema, asubuhi njema, asubuhi njema, tuwe na utukufu, asubuhi njema.
Mfalme ajapo na uzuri wake, tasema na wanawe makaoni mwake. Fanya kazi yake, tapata ujira, roho takuwa safi, asubuhi njema.
Njema. Asubuhi njema, tukimlaki Bwana, tukiziimba nyimbo, hatutaachana. Tafutwa machozi naye Bwana wetu, ya kale yatapita. Asubuhi njema. Asubuhi njema, asubuhi njema, tuwe na utukufu. Asubuhi njema, asubuhi njema, asubuhi njema, tuwe na utukufu. Asubuhi njema, asubuhi njema, asubuhi njema, tuwe na utukufu. Asubuhi njema, asubuhi njema, asubuhi njema, tuwe na utukufu. Asubuhi njema.
Sisi tulipata nafasi ya fursa kumfahamu Mungu ndani yetu. Ipo nuru ya Kristo ambayo tunapaswa kuangaza gizani kwa matendo yetu mema, mfano kuvaa kwetu, kula kwetu, maongezi na mengine mengi. Ikiwa tutazingatia mambo ambayo anatuelekeza Mungu, basi tutakuwa nuru na tutaweza kuangaza gizani kwa wale wasiomjua Mungu ili wamjue Mungu. Amina.
Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele za watu, wapate kuyajua matendo yenu mema. Mathayo 5 mstari wa 16. Amina.
Lakini pia Biblia inatuambia kuwa sisi ni chumvi ya dunia. Kazi ya chumvi ni kuleta ladha kwenye chakula. Hata kama chakula kitakuwa na muonekano mzuri machoni, lakini kisipokuwa na chumvi hakitaweza kuwa na ladha. Naweza kuwa chumvi ya dunia kwa kuwasaidia wengine, kwa kuwa na ukarimu na kuwavuta wengine kwa Yesu. Amina.
Lakini pia chumvi ina kazi kubwa na muhimu katika maisha yetu kama vile kuhifadhi chakula, kupata mwili joto na nyingine nyingi.
Amua leo, fanyika kuwa chumvi yenye ladha ya upendo wa Kristo kwa kila jambo. Mathayo 5:13 inasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Amina.
Mungu anatupenda, hivyo basi aliamua kutuandikia barua ili tuweze kubaki salama. Barua hii iliandikwa na manabii, mitume na waandishi mbalimbali. Ilitumia mitume na hao waandishi mbalimbali zaidi ya 40 na ilitumia miaka 1600 katika kuiandika. Hivyo basi na sisi tunapaswa tusomeke katika ulimwengu kama barua njema. Wakorinto wa pili 2 mstari wa 3.
Sayansi ya mmea inasema kwamba mara zote tawi linapotenganishwa katika shina, tawi hilo hunyauka na kutokuwa kiumbe hai tena. Ikiwa tutaamua kukaa ndani ya Kristo, tutazaa sana, na kuzaa kwetu ni kwa kuambia watu maneno ya Mungu, na hayo ndiyo matunda.
Ikiwa utaamua kukaa ndani ya Yesu, utakuwa kama mti wa mtende na utakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Mti wa mtende hubeba alama ya mafanikio na ushindi. Zaburi 92 mstari wa 12. Amina.
Je, wajua kwamba mimi na yeye ni wamishonari? Mishonari ni mtu ambaye anafanya kazi ya kueneza habari njema kwa ulimwengu. Hivyo basi, sisi wote tunatakiwa tufanye kazi ya Mungu kwa uaminifu.
Mathayo 28:19 inasema, basi nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini kumbukeni, mwisho wa yote kuna hukumu. Watu ambao walifanya kazi kwa uaminifu watakuwa upande wa Mungu, lakini bado nafasi ipo. Chagua leo, utakuwa upande wa Mungu au wa Shetani. Amina.
Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Maneno haya alisema Yesu, ili muweze kung'aa kote gizani. Popote muendapo mwende nami. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Maneno haya alisema Yesu, ili muweze kung'aa kote gizani. Popote muendapo mwende nami. Tutakwenda popote kwa ujasiri, tutakwenda na Yesu yu ndani yetu, twapeleka habari ya ukombozi, ujumbe wa malaika watatu. Tutakwenda popote kwa ujasiri, tutakwenda na Yesu yu ndani yetu, twapeleka habari ya ukombozi, ujumbe wa malaika watatu.
Mimi ni nuru,
Na chumvi ya dunia
mimi ni barua,
isomwayo na wengi,
mimi ni tawi hai
la mzabibu
lizalo.
matunda tele.
Mimi ni nuru,
Na chumvi ya dunia
mimi ni barua,
isomwayo na wengi,
mimi ni tawi hai
la mzabibu
lizalo.
matunda tele. Tutakwenda popote kwa ujasiri, tutakwenda na Yesu yu ndani yetu, twapeleka habari ya ukombozi, ujumbe wa malaika watatu. Tutakwenda popote kwa ujasiri, tutakwenda na Yesu yu ndani yetu, twapeleka habari ya ukombozi, ujumbe wa malaika watatu. Tutakwenda popote kwa ujasiri, tutakwenda na Yesu yu ndani yetu, twapeleka habari ya ukombozi, ujumbe wa malaika watatu.
Subiria tunamalizia, sawa? Tunatoka, sawa? Wewe utakuwa mtulivu, mtoto mzuri, eh? Sawa, usimsumbue tena kaka, sawa? Tunamalizia programu tukija, sawa? Wewe naomba kupita hapo. Yofu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe tumepata nafasi ya kumfahamu Mungu. Hivyo kumbuka hakuna mchafu. Hivyo kumbuka hakuna mchafu kiroho atakayeingia mbinguni.
Hivyo kumbuka, hakuna mchafu kiroho atakayeingia wapi? Unapokumbuka au unapotambua umetenda dhambi, nenda kapiga magoti umwombe Mungu msamaha. Pale ambapo utamwomba Mungu msamaha, Mungu atakaa ndani yako. Mungu atakaa ndani yako? Sawa? Umeelewa?
Makambi ya watoto mwaka 2024. Makambi ya Malamba Mawili kwa watu wazima 2024. Nitakwenda na familia yangu, mmekaa hivi. Makambi ya Malamba Mawili 2024. Mimi na wewe tumepata nafasi ya kumjua Mungu, hivyo tutaishi na Mungu katika ukumbi wake wa milele aliyotuandalia. Lakini pia mwanadamu anapozaliwa au mtoto mchanga anapozaliwa, asili yake huwa hana dhambi, lakini anaishi kwenye dunia yenye asili ya dhambi. Ukiangalia katika waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa kwanza, naye anasema, watoto wangu wadogo naandikia haya ili msitende dhambi. Na kama tokea mtu akitenda dhambi, ipo Baba mbinguni Yesu Kristo mwenye haki. Tukiangalia katika kielezo chetu hapa, tunaona kwa kutumia mfano wa vitu hivi, tuna chupa nne ambayo chupa ya kwanza inawakilisha shetani, mfano wa shetani, na chupa ya pili inamwakilisha mfano wa mtu wa kwanza, na chupa ya tatu inamwakilisha mfano wa Mungu, na chupa ya nne inamwakilisha mfano mtu wa pili. Mtu wa pili hapo tunaona ni msafi kiroho, lakini atakapochagua kwenda katika upande wa shetani anakuwa hana tena roho safi, bali anafuata matendo ya shetani, kama vile atakuwa anazini, atakuwa atoe zaka kamili, atakuwa afanye ibada na mengineyo. Lakini tukienda katika mfano wa mtu wa pili ambaye amechagua upande wa Mungu, tunaona atakuwa anatenda mambo yaliyo mema na anampendeza Mungu. Mfano, atakuwa anafanya ibada, atakuwa anachunguza maandiko, atakuwa anatoa zaka kamili na mengineyo. Hivyo washiriki, niwaulize swali. Je, mtu huyu ni msafi au ni mchafu? Sijasikia. Mtu huyu ni msafi au mchafu? Je, na mtu huyu ni mchafu kwa sababu ameamua kuchagua upande wa shetani na ametenda mambo ambayo yasiyompendeza Mungu. Lakini mtu huyu bado ana nafasi ya kurudi upande wa Mungu na kutenda mambo yanayompendeza Mungu. Mfano, atakuwa anatoa zaka kamili, atakuwa anachunguza maandiko, atakuwa anafanya ibada ya maombi na kuitunza Sabato. Ongeza. Je, naulize swali tena. Amekuwa msafi au mchafu? Nipate mzazi mmoja niulize, kwa nini amekuwa mchafu? Kwa nini amekuwa msafi? Kwa sababu ametubu na amechagua kumrudia Mungu, hivyo amekuwa kiumbe kipya na anakuwa anatenda matendo yanayompendeza Mungu. Mnasemaje? Mnasemaje kwa kielezo chetu hiki? Mungu awabariki.
E Bwana, e Bwana, unikumbuke. E Bwana, e Bwana, unikumbuke.
Basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu Mungu muumba mbingu na nchi, tunashukuru sana kwa ulinzi wako na wema wako. Jina lako litukuzwe. Asante sana kwa zawadi ya watoto hawa. Ombi letu ni kwamba uwalinde, uwatunze. Elimu wanaoipata kanisani waishike hata watakapokuwa watu wazima. Baba, uwajalie afya njema, wasaidie uwezo katika masomo yao, uwalinde wanapocheza, waepushe na yule mwovu. Lakini walimu walioshughulika nao ukawabariki Baba yetu, wapatie muda mwingine zaidi wa kuandaa wengine. Neema yako iwe na kila mmoja wetu, kwani tunaomba katika jina la Yesu, amen.
Watoto nao wamejifunza vitu mbalimbali katika kambi hili kama ambavyo umeshuhudia, lakini pia kama ambavyo umesikia kile ambacho wamekinena. Wazazi wamejifunza kwa upande wao, lakini pia watoto nao kuachwa nyuma katika kambi hili wamejifunza vitu mbalimbali ambavyo vitazidi kuwajenga kila siku.